A mechanized column of Russia's strategic rocket forces is now rolling through Red Square. It includes autonomous launchers that are part of the Yars missile system, operated by the 54th Guards Missile Division. Commanding the parade formation is Lieutenant Colonel Nikolai Golubev. Today, rocket troops make full use of the system's highly mobile capabilities, as well as its ability to reliably hit targets anywhere in the world. Missile formations armed with Yars systems remain a formidable force in nuclear deterrence and reliable guarantor of the security of the Russian Federation.
Tukizidi kuangazia mzozo unaoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine, mjumbe wa baraza la sera za kigeni wa Urusi ambaye wakati mwingine mapendekezo yake huwa ni sera za serikali, amependekeza kwamba Moscow izingatie mlipuko wa nyuklia wa maonyesho ili kushinikiza nchi za magharibi kukataa kuruhusu Ukraine kutumia silaha zake dhidi ya malengo nchini Urusi. Pendekezo hilo kutoka kwa Dmitry Suslov ambaye ni mjumbe wa baraza la sera za kigeni na ulinzi lenye makao yake makuu mjini Moscow lilichapishwa siku moja baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin kuzionya nchi za magharibi kwamba wanachama wa NATO barani Ulaya wanacheza na moto kwa kupendekeza kuiruhusu Kiev kutumia silaha za magharibi kuishambulia Urusi, jambo ambalo alisema linaweza kuzua mzozo wa kimataifa. Viongozi wa Ukraine wanasema ni lazima waweze kuvipiga vikosi vya Urusi na shabaha za kijeshi nchini Urusi kwa makombora ya masafa marefu ya magharibi ili kuweza kujilinda na kuzuia mashambulizi ya anga, makombora pamoja na ndege zisizo na rubani, mtazamo ambao umepata uungwaji mkono kwa baadhi ya nchi za magharibi, lakini bado sio kwa Washington. Urusi ambayo ina hazina kubwa zaidi ya silaha za nyuklia duniani imeonya kwamba ingeiona hatua hiyo kama ongezeko kubwa ambalo litaivuta NATO na nchi zilizoathiriwa kwenye mzozo wa moja kwa moja na Moscow na kuongeza hatari ya vita vya nyuklia. Ili kuthibitisha uzito wa nia ya Urusi na kuwashawishi wapinzani wetu juu ya hamu ya Moscow ya kuongezeka, inafaa kuzingatia mlipuko wa nyuklia na maandamano yaani yasiyo ya kupigana, Suslov aliandika katika jarida la kiuchumi la Profil. Athari za kisiasa na kisaikolojia za wingu la uyoga ambalo litaangazwa moja kwa moja kwenye chaneli za runinga kote ulimwenguni, kwa matumaini litawakumbusha wanasiasa wa magharibi juu ya kile ambacho kimezuia vita kati ya mataifa makubwa tangu mwaka 1945 na kwamba kwa kiasi kikubwa wameepuka kupoteza kuogopa vita vya nyuklia. Suslov ndiye mtaalamu wa hivi punde zaidi wa masuala ya usalama wa Urusi na mbunge kusema Moscow inapaswa kufanya majaribio ya bomu la nyuklia ili kutishia wakati huu wa vita nchini Ukraine na kuzua hofu miongoni mwa wataalamu wa usalama wa nchi za magharibi kwamba Urusi inaweza kuelekea kwenye jaribio hilo. Hatua kama hiyo ikiwa itatokea, inaweza kuanzisha enzi mpya ya majaribio ya nyuklia yenye nguvu nyingi. Hakukuwa na maoni mara moja juu ya pendekezo hilo la Suslov kutoka Kremlin, ambayo ilisema sera ya nyuklia ya Urusi ilibakia bila kubadilika, huku ikiashiria kutofurahishwa na kile ilichokiita matamshi zaidi ya magharibi juu ya kuipa Kiev silaha, ambapo mapema mwezi huu Urusi iliagiza kufanyika kwa mazoezi ya kiufundi ya silaha za nyuklia. Kuhusu jaribio la nyuklia, Suslov alipendekeza kuwa Urusi pia ianzishe mazoezi ya kimkakati ya nyuklia ili kuionya nchi yoyote ambayo silaha zake hutumiwa Kiev kushambulia Urusi, na kwamba Moscow ina haki ya kuishambulia malengo ya nchi hiyo popote ulimwenguni, na kuionya kwamba inaweza kutumia silaha za nyuklia ikiwa nchi hiyo itajibu. Putin alitia saini sheria mnamo Novemba mwaka jana kuondoa uidhinishaji wa Urusi wa mkataba wa kimataifa wa kupiga marufuku majaribio ya silaha za nyuklia, hatua ambayo ilisema ililenga kupatanisha Urusi pamoja na Marekani ambayo ilitia saini lakini haikuidhinisha mkataba huo. Wanadiplomasia wa Urusi walisema wakati huo kwamba Urusi ambayo haijafanya jaribio la nyuklia la baada ya Sovieti haitarejelea majaribio ya nyuklia isipokuwa kama Washington itafanya hivyo.
Umoja wa Kisovieti ulifanya jaribio la nyuklia kwa mara ya mwisho mwaka 1990 huku Marekani ikifanya jaribio la nyuklia mwaka 1992. Ni Korea Kaskazini pekee iliyofanya jaribio lililohusisha mlipuko wa nyuklia karne hii. Urusi mwezi huu iliionya Uingereza kwamba inaweza kushambulia mitambo na vifaa vya kijeshi vya Uingereza nchini Ukraine na kwingineko ikiwa silaha za Uingereza zitatumiwa na Ukraine kwa baraka za London kushambulia eneo la Urusi. Urusi ilitoa onyo hilo baada ya waziri wa mambo ya nje wa Uingereza David Cameron kusema kuwa Kiev ilikuwa na haki ya kutumia silaha zinazotolewa na Uingereza kushambulia maeneo ya Urusi.